Wanatajwa kuwa wana matatizo kati yao, though sikuwahi kuthibitisha kati yao, ila kuna kipindi walisema wenyewe kila mmoja kwa nafasi yake.
Yeah.
Nataka uniambie kipindi ambacho Lunya na Conboi walichokuwa wana matatizo, wewe ulikuwa kwenye nafasi gani? Yaani wewe ulikuwa unacheza nafasi gani? Unakuwa disappointed kwamba unashindwa kukaa upande mmoja au ulijitoa pembeni kabisa au ilikuwaje? Yaani wewe ulikuwa unawashauri nini?
Unajua haya ni maisha tunaishi na huu ni mziki tunafanya. Mziki ni kazi na maisha binafsi ni maisha binafsi. Na by the time mimi mwenyewe nilikuwa nasikia kama hivyo ambavyo wewe umeniambia ulikuwa unasikia. By the time haya mambo yote yanatokea, nadhani sisi tulikuwa tuachii ngoma, kwa hiyo hakukuwa na effect kwamba hatuendi studio au hatufanyaje, lakini mimi ninavyojua, mimi niko cool na Conboi na mimi niko cool na Lunya, na nikiongea na Conboi anasema niko cool na Lunya na Lunya anasema mimi sina tatizo na Conboi. Kwa hiyo haikuwa inani affect mimi unless labda hivyo vitu vingeenda public zaidi. Yeah.
Brandina anaendeleaje?
Brandina, umeamua kuniuliza swala la relationship au vipi? Yeah, she's cool. Yuko nyumbani nini? Yeah.
Hivi Brandina ndo mama mtoto wako?
Ah, hapana.
Ah, mama mtoto ni mwingine.
Yeah.
Lakini sasa hivi uko penzini na yeye.
Yeah.
Last time tulipiga story na baba mkwe wako. Oh, I'm glad I'm saying that. Akasema kwamba hana taarifa na Brandina, lakini Brandina pia anafanya muziki na ana wanaume zake huko, lakini mimi hajawahi kunitambulisha. Umewahi kukutana na baba mkwe wako? Baba mkwe wako anaitwa nani hivi?
Hebu tuache kwanza hiyo.
Ah, no.
Let's go back to
I'm trying to ask kitu ambacho watu wengi wanatamani kujua.
bana, tusiongelee sana mambo ya relationship. Mimi napenda sana kuweka relationship yangu private.
Okay.
Hata hivyo nilivyosema tu, unajua hii ni kitu ambacho ni unajua. Yeah. Lakini mimi I appreciate if we talk more about our music na vitu kama hivyo.
Ah, yule babake anaitwa nani? Nataka tu jina lake.
Kama wewe umeniuliza jina, maana yake tayari unamfahamu.
Jina lake tu mzee wangu.
Wananchi wanamjua na watu ambao wananifuatilia wanajua.
Nataka nikuulize swali zuri la muziki wako.
Wewe niulize swala la muziki wangu.
Salmin, haujawahi kufikiria kufanya kolabo na baba Brandina?
Na mzee. Nimewahi kufikiria na nadhani ni swala ambalo lipo chini ya uongozi wangu pia na wanafanya mpango. Kwa hiyo ikishakuwa public nadhani ikishakuwa tayari nadhani nitaweka public.
Kwani kuna shida wewe ukitaja jina lake?
Yeah, kila kitu kitakuwa public nikishakuwa tayari.
Na ukiwa
Yeah. Kwa hiyo ambavyo wanaona nadhani vinatosha kuona. Yeah.
unakuwa comfortable sana mtu akiwa ana taarifa na mahusiano yako au akiwa hana?
Inategemea na perception yake anachukulia vipi.
Yaani wewe you comfortable ukiwa private au?
Mimi I'm very comfortable na relationship yangu na mtu yoyote atakapofikiria juu ya hiyo kitu, nadhani itakuwa ni yeye mwenyewe, sio mimi, kwa sababu mimi na enjoy sana tu yani.
Sasa kwa nini hujaja naye hapa?
Amegoma tu kuja.
Mnaishi wote kumbe?
Yeah.
Oh, okay, that's cool.
She's there, she's home.
Babake alisema anafanya muziki. Bado anafanya muziki?
Sijawahi kujua hiyo.
Hii ndo nakupa, mzee wako alisema hivi.
Hajawahi kuniambia wala historia ya watu ambao wamewahi kuwa naye hawajawahi kunidokeza.
Wakina Bright.
Right hapa, I don't know. Sijui.
Now you know, darling.
I don't know. I don't know.
Okay. So hujui kama anafanya muziki.
Hapana, I don't know. Hata nikimuuliza mwenyewe anakataa, anasema afanye muziki. So yeah. Yeah. No, namsingizia tu.
Ikitokea mnatakiwa mrudi OMG, uko tayari?
OMG siku zote ipo. Sema tu ikitokea kwamba OMG inabidi mwachie ngoma, what's your take? Nadhani hilo ndo lingekuwa swali zuri zaidi. Na actually mashabiki zetu wamemiss ngoma za OMG, kwa hiyo ikitokea inshallah, isipotokea kila mtu ataendelea kutoa project zake, kwa sababu kama unavyoona kila mtu anafanya vitu vyake vikubwa, na sasa hivi kama unaona kuna Fresh Boys wanakuja. Kwa hiyo it's a very good opportunity for them, kwa sababu sisi wote tushachonga njia na wao wanakuja wakati mzuri, kwa hiyo it's their time now.
Uliamua kuweka public mahusiano yako ili uzungumziwe kwa sababu unaaminika ni msanii mpole zaidi au ilitokea tu bahati mbaya?
Unajua nadhani ni mambo ya umaarufu tu, kwa sababu ukishakuwa mtu maarufu siku zote chochote unachokifanya huwa kinaenda public, hata kama wewe ulikuwa haukifanyi kukiweka public. Kwa hiyo especially kama mimi ambaye watu huwa hawajui sana stori zangu, kwa hiyo chochote kinachoonekana juu yangu kinakuwa ndo yani ndo tukibebe twende naye.
Sema mzee wangu unatetemeka sana. Asante kwa muda wako. Au ulijitoa pembeni kabisa au ilikuwaje? Yaani wewe ulikuwa unawashauri nini?
Unajua haya ni maisha tunaishi Na huu ni mziki tunafanya. Mziki ni kazi na maisha binafsi ni maisha binafsi. Na by the time mimi mwenyewe nilikuwa nasikia kama hivyo ambavyo wewe umeniambia ulikuwa unasikia. By the time mambo yote yanatokea, nadhani sisi tulikuwa tuachii ngoma, kwa hiyo hakukuwa na effect kwamba hatuendi studio au hatufanyaje, lakini mimi ninavyojua, mimi niko cool na Conboi na mimi niko cool na Lunya, na nikiongea na Conboi anasema niko cool na Lunya, na Lunya anasema mimi sina tatizo na Conboi. Kwa hiyo haikuwa inani affect mimi unless labda hivyo vitu vingeenda public zaidi. Yeah.
Brandina anaendeleaje?
Brandina, umeamua kuniuliza swala la relationship au vipi? Yeah, she's cool. Yuko nyumbani nini? Yeah.
Hivi Brandina ndo mama mtoto wako?
Ah, hapana.
Ah, mama mtoto ni mwingine.
Yeah.
Lakini sasa hivi uko penzini na yeye.
Yeah.
Last time tulipiga story na baba mkwe wako. Oh, I'm glad I'm saying that. Akasema kwamba hana taarifa na Brandina, lakini Brandina pia anafanya muziki na ana wanaume zake huko, lakini mimi hajawahi kunitambulisha. Umewahi kukutana na baba mkwe wako? Baba mkwe wako anaitwa nani hivi?
Hebu tuache kwanza hiyo.
Ah, no.
Let's go back to
I'm trying to ask kitu ambacho watu wengi wanatamani kujua.
bana, tusiongelee sana mambo ya relationship. Mimi napenda sana kuweka relationship yangu private.
Okay.
Hata hivyo nilivyosema tu, unajua hii ni kitu ambacho ni unajua. Yeah. Lakini mimi I appreciate if we talk more about our music na vitu kama hivyo.
Ah, yule babake anaitwa nani? Nataka tu jina lake.
Ah, kama wewe umeniuliza jina maana yake tayari unamfahamu.
Jina lake tu mzee wangu.
Wananchi wanamjua na watu ambao wananifuatilia wanajua.
Nataka nikuulize swali zuri la muziki wako.
Ah, wewe niulize swala la muziki wangu.
Salmin, haujawahi kufikiria kufanya kolabo na baba Brandina?
Na mzee. Ah, nimewahi kufikiria na nadhani ni swala ambalo lipo chini ya uongozi wangu pia na wanafanya mpango. Kwa hiyo ikishakuwa public nadhani, ikishakuwa tayari nadhani nitaweka public.
Kwani kuna shida wewe ukitaja jina lake?
Yeah, kila kitu kitakuwa public nikishakuwa tayari.
Na ukiwa
Yeah. Kwa hiyo ambavyo wanaona nadhani vinatosha kuona. Yeah.
unakuwa comfortable sana mtu akiwa ana taarifa na mahusiano yako au akiwa hana?
Inategemea na perception yake anachukulia vipi.
Yaani wewe you comfortable ukiwa private au?
Mimi I'm very comfortable na relationship yangu na mtu yoyote atakapofikiria juu ya hiyo kitu, nadhani itakuwa ni
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.